Naam, mtazamaji wa Wasafi Media pamoja na Wasafi TV, moja kwa moja kutokea hapa wilayani Babati mkoani Manyara. Tuko hapa katika kata ya Singe ambapo Wasafi Media imefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtoto ambaye anasemekana amekataa kufanya kazi za ndani na hitaji lake ni kuendelea na shule ama kuendelea na masomo mara baada ya kupata ufaulu mzuri. Wasafi Media tumefika hapa katika kata ya Singe kwa ajili ya kuzungumza na binti huyu.
Kwa majina anaitwa Halima Ruben Athumani.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 13.
Nyumbani wewe haswa ni wapi?
Nyumbani Kiomboi.
Kutoka Kiomboi mpaka Manyara, imekuwaje kwaje ukafika hapa Manyara kutokea kule Kiomboi?
Ilikuwa nije kufanya kazi za ndani, lakini nilikataa kwa sababu lengo langu kubwa ilikuwa ni kuendelea na elimu.
Na nani alikwambia labda uende ukafanye kazi za ndani? Mazingira ya nyumbani yakoje?
Ni magumu.
Mama anajishughulisha na kazi gani?
Ni anapiga vibarua kwa watu ili apate kutusomesha na kutupatia mahitaji mbalimbali kama vile malazi, mavazi na chakula pia.
Nyumbani nyinyi mpo wangapi? Mmezaliwa wangapi nyumbani kwenu?
Tupo watano. Na wengine wawili wameolewa, mwingine ndio anaendelea na masomo lakini anasapotiwa na watu ndio anapata kwenda shule.
Wewe sasa mama alikubali wewe kutoka kule Kiomboi kuja huku Babati kwa ajili ya kufanya kazi?
Hapana.
Nini ambacho alikwambia au ilikuwaje kwaje?
Lengo lake ilikuwa na mimi niendelee na masomo ili nipate kumsaidia mbeleni.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kuja kufanya kazi za ndani mama pia hajaridhia.
Ndio.
Lakini ugumu wa maisha ndio sababisha uje huku kwa ajili ya kutafuta kazi za ndani.
Ndio.
Na sasa hivi nini ambacho unakihitaji? Nini ambacho unaweza ukawaambia watu mbalimbali wanaokusikiliza hivi sasa? Una kitu gani cha kuambia?
Mimi kitu changu kikubwa ni kuwaomba wadau mbalimbali wanisaidie ili niweze kwenda shule niendelee na masomo.
Ndoto yako wewe unatamani kuwa nani?
Daktari.
Okay, na matokeo yako yalivyotoka umepata ufaulu wa daraja lipi?
Daraja B.
Huyo ni binti ambaye umetoka kumsikiliza hapo. Yuko hapa wilayani Babati mkoani Manyara ambapo ndoto zake ni kuwa daktari, lakini hali ya maisha ya nyumbani Kiomboi imempelekea yeye kutamani kufanya kazi za ndani, lakini akili yake pamoja na malengo yake ni kuwa daktari. Hivyo basi tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na mlezi wa binti huyu. Tuambie nini ambacho haswa kilikusukuma kupelekea kutamani kutimiza ndoto za huyu binti, ingawa una watoto zaidi ya 30 ambao wengine wanaendelea na masomo. Nini haswa ambacho wewe kimekusukuma kwa binti huyu Halima kuendelea na masomo, lakini pia kwa nini hujaweza kumpeleka shule kama wengine ambao wanaendelea na masomo?
Asante. Kitu ambacho kimenivutia kumsapoti mtoto kwenda shule ni pale ambapo yani kwanza nilimwangalia umri wake, hata muonekano wake ni mtoto kabisa. Miaka 13, kuna wengine ni wakubwa warefu, lakini yani ukimwangalia kwa muonekano wa kawaida unamuona kama ni mtoto labda darasa la 4 au la 5. Lakini nilivyokaa naye kumuhoji na akaniambia umri, akaniambia na miaka 13. Kwa kweli mimi nilijisikia vibaya kumfanyisha mtoto kama huyu kazi za ndani ili hali ni bado mdogo. Alafu pia kwa sababu nimekaa naye nikamuhoji kwamba amemaliza mwaka gani, akaniambia mwaka jana na alifaulu kwa wastani mzuri wa B, alama B, na anatamani kusoma, ila kutokana na hali ngumu ya kimaisha ya nyumbani kwao ndio yalompelekea yeye kuja kufanyaje, kutafuta kazi. Na mi natamani sana nimsaidie, na ndio maana nimekuja kuongea na nyie waandishi wa habari au wadau mbalimbali ili muweze kumsapoti mtoto.
Lakini serikali ilitoa agizo kwamba elimu bure.
Elimu ni bure, lakini serikali haikupi uniform, Haikupi michango hiyo tunayoambiwa michango, haikupi rimu, haikupi haya majembe tunayoambiwa tupeleke ya watoto, maana kila mtoto anahitajika apeleke jembe, sijui slasher, apeleke ndoo, yani vitu ambavyo ukivipigia hesabu kwa kununua, kila mtoto inaweza ikagharimu labda hata laki na. Kutokana sasa na vitu hivyo ambavyo tunahitajika tuvifanye kama wazazi, huenda ikawa ndio ilompelekea hata mzazi wa Halima kushindwa kutimiza hayo, kwa sababu atahitaji kushonewa uniform, atahitaji kununuliwa madaftari na begi, yale mahitaji yote yale ya kwake binafsi, licha na haya ambayo ya shuleni tunahitaji kuchangia chakula, tunahitaji kuchangia walimu wa ziada, vitu kama hivyo. Ndo nadhani mzazi ameshindwa, ndo maana ametamani mtoto akafanye kazi, labda hata ajifunze tu ufundi, maisha yaende.
Ni vitu gani haswa ambavyo akivipata anaweza kuripoti shuleni kwa haraka zaidi?
Cha kwanza kabisa ni uhamisho. Uhamisho siku hizi ni rahisi. Kwa kuwa tumeongea hapa na wadau mbalimbali wamesikia, kwa hiyo tukipata uniform, tukapata mahitaji, mimi binafsi nitajitolea madaftari, begi, nitajitolea hivyo vingine vyote, madaftari, begi la shule, kalamu, peni, mimi nitajitolea mimi kama mimi, yani mpaka hata atakapomaliza, kwa sababu nina uwezo navyo. Lakini swala la hela, uniform, kulipa ada hizo, kulipa michango mbalimbali, ndo tunachoomba zaidi wadau watusapoti.
Hayo yote uliozungumza, wadau mbalimbali wakihitaji kukusaidia wanaweza wakawasilisha vipi kwa wale ambao wako mbali, ukiachana hao ambao wapo humu ndani ya mkoa wa Manyara, wale ambao wako mbali labda wanaweza wakawasilisha chochote kitu kwa kupitia mawasiliano yapi labda?
Kwa mtu ambaye anataka kufanya chochote anaweza akawasiliana na mimi kwa namba zangu za simu 0784 73 89 06, ambayo pia inatambulika kwa jina la Hosana.
Naam, mtazamaji, huyo ni mama mlezi wa Halima Athumani ambaye hapo awali alikuwa ni kama bosi wa Halima Athumani, binti mwenye umri wa miaka 13 ambaye ametokea kule mkoani Singida, Kiomboi kwa ajili ya kuja kufanya kazi huku za ndani. Lakini mama huyu baada ya kuguswa na umri wa binti huyu pamoja na ndoto za binti huyu atamani kumsaidia ili aweze kutimiza malengo yake. Hii ni Wasafi Media na Wasafi TV, mimi ni Junior Ladislaus.